Yes, ni aje. Hii ni PMTV, mimi naitwa Fredo Mbunji Maya Gashish, kama kawa kama dawa. Yes, unajua game imechangamka kwa sababu watu wameamua kufanya kazi na si story tena wala sio kiki tena kwenye game. Tunahitaji mziki mzuri, tunahitaji kusikia vitu vizuri pia, na Navy Kenzo wameamua kutuonyesha kwamba wao ni watu sahihi kabisa kuleta mezani chakula cha Bongo Flava ambacho kitatufanya tushibe kifikra na kuenjoy pia burudani ambayo wametusogezea kwenye album yao inaitwa Most People Want This Album. Moja kati ya album ambayo nimeisikiliza track ya kwanza mpaka track ya 12. Album imeandaliwa na kufanywa chini ya studio za The Industry na imetoka leo March 9, 2023. Kuna track 12 kwenye album. Track ya kwanza inaitwa Madness. Kwenye Madness vimezungumzwa vitu vingi vya kimahusiano. Naomba nikwambie tu kwamba kwenye hii album ngoma nyingi zimeimbwa Kiingereza, na hii inaashiria kwamba Navy Kenzo wameamua kupeleka mziki international kwa sababu kimataifa tutaenda sana, kwa sababu watu wanataka kujua kile ambacho kimeimbwa. Ngoma nyingi zipo kwenye mfumo wa dancehall, reggaeton pamoja na rhythm. Na ukisikia matamshi, baadhi ya mashairi yao yametamkwa Kiingereza na Kijamaica. Nimependa kitu kimoja kwenye album yao, wameonyesha uwezo wao mkubwa wa kufanya ngoma zote wenyewe, lakini collab iko moja tu kwenye track ya tatu, ngoma inaitwa Hold On, ameshirikishwa Fireboy kutoka Nigeria. Ukija kwenye ngoma ya kwanza inaitwa Madness, wamezungumza vingi, lakini inazungumzwa mapenzi, lakini kikubwa zaidi kimezungumzwa maisha baada ya mapenzi, baada ya nyinyi kuachana wewe na mpenzi wako, ile ku move on, kufanya nini, ndio ambacho kimezungumzwa humo ndani kwenye track ya kwanza. Track ya pili Don't Let Me Go ilitoka kabla hata album haijatoka kama single na ikafanya vizuri pia kwenye platform zote ambazo ngoma hii inapatikana. Na track ya tatu nimekwambia ndio hiyo Hold On, yuko Fireboy kashirikishwa ndani. Track ya nne inaitwa Company, moja kati ya ngoma kali sana ambayo ukiisikiliza ina uraga tone fulani, ina udancehall, yani ni ngoma fulani ambayo unaenjoy, kuna rhythm fulani ndani yake. Na kwenye hii ngoma ya Company ni vile tu ambavyo mtu anaridhika na mpenzi wake na kuona kwamba anahitaji company, siwezi bila wewe, siwezi kuishi bila wewe na vitu kama hivyo. Shout out kwa Navy Kenzo, ngoma kali sana. Track ya tano inaitwa Tonight, ni dancehall kabisa, ukisikiliza ni club banger. Kama unakuwa umeenda sehemu za kupari, ukaisikiliza ngoma unaenjoy, lakini kinazungumzwa kitu kimoja tu kwamba usiku ambao unakuwa nao wewe na mpenzi wako sometimes unatamani kama usiishe, kusikuche pia. So naweza nikasema kwamba albamu hii kama wewe una mpenzi wako na mnapendana, mkapata nafasi ya kuisikiliza ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya 12, mtaenjoy sana kwa sababu ni ngoma kali na zinahusisha sana mahusiano. Wanatudhihirishia Aika na Nahreel kwamba wao ni wapenzi, lakini pia ni wanamuziki ambao wanatumia nafasi ya mapenzi yao wanaoishi kwenye kuwakilisha ujumbe huu kwa mashabiki ambao wanawafuatilia pia, kwamba mapenzi ya kweli bado yapo na inawezekana mkapendana na ukawa unatamani mtu huyu, yani kusikuche na vitu kama hivyo. Anyways, ngoma ya sita inaitwa Sip and Wine, ni rhythm, ukiisikiliza ina radha ya Jamaica kabisa. Ni ngoma kali sana ambayo kama una drive ama umechill tu na wanao mna party, ni ngoma sahihi kuisikiliza. Na ngoma ya saba inaitwa Pull Up, moja kati ya ngoma ambayo ukiisikiliza ni kama Aika anajaribu kuongea na Nahreel kwamba muda wote mimi nakuhitaji wewe, kama alivyokuambia mwanzo kwamba hii album kama una mpenzi wako utaenjoy zaidi, kwa sababu kwenye hiyo ngoma ya Pull Up Nahreel na Aika wanajaribu kuzungumza tu ile bana, siwezi peke yangu, just pull up na vitu kama hivyo, tuwe pamoja na mambo mengine mazuri mengi mapenzi yamezungumzwa humo. Lakini ngoma ya nane ni Manzese. Manzese ndio ilikuwa ngoma ya kwanza kutoka kama single kwenye hii album yao, kwa sababu iliachiwa mpaka video, walipromote vizuri pia, lakini kumbe ilikuwa ni ujio wa album yao mpya. Lakini pia nimeona kuna Manzese ambayo ipo kwenye mfumo wa gospel kwenye album, na ni track of course namba 12 ya mwisho kabisa. Track ya 9 inaitwa Too Long, moja kati ya ngoma kali pia kwenye album, ukiisikiliza una enjoy kwa sababu nimekuambia kuna radha humu ndani za dancehall pamoja na reggaeton na rhythm, kwa hiyo una enjoy kabisa. Track namba 10 inaitwa One Thing ama One Thing, moja kati ya track kali pia kwenye album ni hiyo namba 10. Na track namba 11 Corner, moja kati ya ngoma kali pia yenye ubunifu ni hiyo Corner. Na track namba 12 nimekwambia ni Manzese ambayo imekaa katika mfumo wa kwaya. Kwa hiyo ukisikiliza album utapata kuenjoy kile ambacho Navy Kenzo wamekileta kwenye game ya Bongo Flava. So shout out kwa Navy Kenzo, shout out pia kwa Nahreel kama producer wa album. Binafsi kutoka PMTV kama Fredo Mbunji niseme tu kwamba Aika na Nahreel kama Navy Kenzo wanastahili kupata heshima ya ziada kutoka Bongo kwa kile ambacho wanakifanya kwenye muziki wa Bongo Flava. They are taking it kwenye level ambayo mtu yote anaisikiliza. Ukisikia hii album ndo zile zile ngoma ambazo kina Rema wanaziimba kila siku, ndo zile zile ngoma ambazo kina Popcaan wanaziimba kutoka Jamaica, wakina Dexta Daps wanaziimba. So ni vyema tukajivunia uwepo wa Navy Kenzo kwenye game ya Bongo Flava, kwa sababu mziki huu ambao tunaoshabikia kutoka Nigeria na kuona ni ngoma kali kutoka South Africa na kwingineko, ndio mziki ambao Navy Kenzo wameufanya kwenye album yao, na ndio maana title album inaitwa Most People Want This Album. Naamini ni mmoja kati ya watu ambao wanahitaji kusikia albamu hii ni wewe ambao unaisikia sauti hii pia. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kama PMTV ili kuweza kupata madini mengi zaidi kutoka hapa. Mimi naitwa Maya Gashishi.